Ni kundi la Sururiyya katika makundi haya ya Ikhwan al-Muslimin, ni kundi la As-Sururiyya. Kundi hili linasibishwa na Muhammad Surur Zain al-Abidin. Muhammad Surur Zain al-Abidin. Bwana huyu yeye alikuwa akiishi Uingereza, Britania, na amefanya harakati nyingi. Miongoni mwa hizo waliasisi taasisi yao ikiitwa Al-Muntada Al-Islami, na wakawa wanaandika majalla mbalimbali za kila mwezi wakizipeleka katika miji, katika nchi mbalimbali. Kuna Majallatu Sunna na Majallatu Al-Bayan. Majallatu Sunna Sheikh Muqbil anaita Majallatu Al-Bid'a. Hawa Sururiyya sasa, hawa ukiwatazama mwelekeo wao na dhahiri yao na shakli zao utawaona ni kama Ahli Sunnah wal Jamaa, na wengi katika hawa ni Ansaru Sunna. Jamaatu Ansaru Sunna ndio waliathirika na hawa Sururiyya kwa kiasi kikubwa. Na moja katika sababu zilizopelekea kuathirika ni kuwa wale wanalingania kwenye sunna hii, sunna, tatbiki ya sunna katika madhahir kama vile kuachia ndevu, kuvaa nisfu saq, mtu asifai isbali na kufanya kadha wa kadha, sunan al-amaliya katika matendo, katika sala, kutumia vitabu vya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika sala, katika saum au katika janaiz na mingineyo. Wanakubali haya na itikadi yao husoma hii itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, kina Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala na wengineo katika wanawachuoni wa Ahli Sunna, huvitumia vitabu hivyo. Kwa dhahiri yao ukiwaona ni Ahli Sunna. Kwa wale watu ambao walikuwa na mapenzi ya sunna wakawakubali kuona hawa ni watu wa sunna wenzetu. Pili, wale mabwana walikuwa wanakusanya tabarruat, pesa na mali nyingi kupitia taasisi zao, na wakisaidia sehemu kubwa katika nchi maskini, Afrika, Ulaya Mashariki, Asia huko na sehemu mbalimbali, taasisi zao zimeenea, na wakipeleka watu wao na wakipeleka mitaala yao na vitabu vyao. Kwa hiyo ikawa pesa, ikawa mpaka humu kuna waajiriwa wa Al-Muntada Al-Islami na taasisi nyinginezo, lakini wakubwa hasa ni Sururiyya, Muhammad Sururi Zain Abidin na wafuasi wake. Kule Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya na nchi nyingine za Kiarabu, wakawa katika watu waliopokea fikra hizi ni wale vijana wazungumzaji waliokuwa mahodari kama vile Salman al-Auda, Safar al-Hawali, Aidh al-Qarni na wengineo. Hawa ndio walikuwa wamepokea fikra za Muhammad Surur Zain al-Abidin, na wao wakawa wanazitawanya fikra hizi kupitia mihadhara yao. Katika matatizo makubwa ambayo wameyafanya watu hawa, kwanza ni kuhakikisha wanaporomosha marjiiyat al-ulama, ni kuwaporomosha wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika janibu fulani, katika upande fulani, na upande wenyewe ni upande wa kuzungumzia mwelekeo wa umma katika hali inayoendelea ulimwenguni kwa sasa. Mfano, wanawachuoni wakizungumza kuhusu masala ya intikhabat na mengineyo kwamba hili jambo halifai, msifanye maandamano, msifanye kadha, haifai kufanya migomo. Wale wanaoshutumu wanawachuoni wanasema, wanawaambia vijana wale wanaowalea katika mataasisi yao na katika mashule yao na sehemu zao walizozifadhili na kupitia magazeti yao kwamba hawa mashehe sawa wana elimu, lakini hawajui mambo ya kilimwengu. Hawa la yafqahuna alwaqi, hawajui mambo ya kilimwengu. Lau Ibn Baz angeyajua haya yanayoendelea asingesema hivyo. Hii ni moja katika fikra walizozitaja, na haya yameelezwa wazi na kina Salah Sawi kwenye vitabu vyao. Hawa wamezungumza wazi kina Salman al-Auda, kina Safar al-Hawali, bali hata huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin. Kadhalika katika ambayo wameeneza kupitia kwa vijana wenye ghera na kupenda sunna ni fikra ya kwamba hawa wanawachuoni wanatumiwa na serikali, ni vibaraka. Kwanza hawajui waqi. Hii ni fikra hasa ilipokuja suala la pale wanawachuoni walipotakiwa ushauri, wanawachuoni wa Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya, wakati Saddam Hussein alipoivamia Kuwait na akawa ametangaza kwamba hiyo ni safari anaelekea Riyadh, na alishapiga makombora katika mji wa Riyadh, Saudi Arabia.
Kwa hiyo anasema hii ni safari, tutafika Riyadh, tutaichukua sisi, tutaangusha utawala wa Ali Saud na tutawaondosha mawahabi, tutaondosha utawala wa Ali Saud na mawahabi tutawaondosha pale, tutaingia huko. Ikawa anatishia amni katika biladul haramaini. Tawala ukataka rai kwa maulama, je, yafaa sisi katika hali hii kujihami kwa kununua nguvu au kwa kukodisha nguvu zaidi yao kutoka kwa makafiri? Wanawachuoni baada ya kudurusu kadhia hii wakasema yafaa kutaka msaada kwa makafiri kwa kutumia pesa zetu kumkinga adui huyu. Hapo ndipo palipozuka maneno baada ya fatawa hiyo ya Lajnatu Daima na kibaru ahli ilmi kama kina Sheikh Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen na wengineo. Vijana hawa wenye fikra za Sururiyya wakatia midomo yao, na nyinyi mwajua kwamba mbwa akitia ulimi katika chombo huoshwa mara saba. Wakatia midomo yao mbele ya wanawachuoni, wakatia najisi zao, wakawa wanazungumza wasema hakuna jambo hilo, hii haifai, hii haram, hii ni istihlal, hii ni kadha istimar na sio isti'ana, hii kadha. Wakazungumza maneno mengi, wakawaghuri watu, ikawa watu wote wanawachukia wanawachuoni. Kwa nini kina Ibn Baz wamefanya hivi? Ah, wale wamelazimishwa, ah, wale hawajui, wale hawajui, wale hawajui mambo ya ulimwengu. Ikaanza kuenea fikra ya Hasan al-Banna na Sayyid Qutb katika kupitia vijana, na hii ni mwanzo ile azma iliyotokea katika miji ya Khaliji. Fikra ya Muhammad Surur Zain al-Abidin, na huku majalla zao zikiandikwa kwa kashfa kubwa, wakiwakashifu wanawachuoni. Ukitaka kujua habari za huyu mtu, soma kwenye kitabu Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida cha Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala. Amemtaja mtu huyu na amemtandika vya kutosha, na maneno yake yamenukuliwa, nadhani watu wengi kitabu hiki wako nacho. Sasa baada ya kutokea saa hii na balbala hii iliyoletwa na vijana hawa waliobebeshwa fikra wasizozijua, baadhi ya mashekhe wakasimama kuwatetea maulamaa wakubwa na ile fatwa walioitoa kwamba hii fatwa ni fatwa ya sawasawa, imechunga masalih na mafasid. Daru lmafasid muqaddamun ala jalbi lmasalih, mafasid yaliyopo ni makubwa sana, na kuyaondosha mafasidi kunatangulizwa kuliko kutafuta maslahi. Akasimama Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi alayhi, akawatandika vya kutosha na ashrita zake zimetangaa. Wakawepo mashaikh mbalimbali kina Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali na wengineo, wakasimamia jambo hili mpaka vijana wakaporomoka chini. Wadhahara amrullah, na amri ya Allah ikadhihiri kweli. Wakaja hao watu wa magharibi kwa mapesa walionunuliwa, wakampiga Saddam na uadui wake ukaishia huko huko, na Kuwait akatoka, hakufika tena katika biladul haramaini, na ile azma yake haikufika mahali popote, pamoja na kwamba kuna propaganda, oh, Marekani, Wamarekani wapiga Waislamu, Saudia wasaidia, lakini wakasahau kwamba huyo Saddam Hussein amewavamia Waislamu tena Ahlus Sunna wa Kuwait, nchi dhaifu kabisa. Kama ana nguvu angekwenda kuvamia huko Israeli, huko Uyahudi, Uzayuni. Si Mazayuni wako kule wamekalia Palestina, na wewe una ghera na dini, nenda kule, sio kurusha vikombora viwili vitatu min warai judur. Kaondoe wale, lakini wavamie Waislamu wenzako, wanajisi wanawake wao, waiba, wafanye uharibifu kwa dhulma na uadui. Na utakufanya hivyo hivyo ndani ya Mamlakatu al-Arabia as-Saudia. Allah ilinde nchi ile bila katika tauhid. Kwa hiyo mambo yakenda wakatahayari, kina Salman al-Awda wakatahayari, kina Safar al-Hawali wakatahayari, Aidh al-Qarni wametahayari kweli kweli, na wafuasi wao wakaona kwamba yale yaliyofanyika yalikuwa ni sahihi. Kwa hiyo mielekeo hii ndiyo iliyozalisha, ndio sababu ya kuenea fikra hizi za takfiri katika zama hizi. Makundi haya wote ni maikhwanul muslimin. Kuna ambao wameingia na suti zao, na ambao wameingia na mahirizi yao, na kuna ambao wameingia na ndevu zao na nisfu saki zao. Baba yao huyu mmoja, mama zao mbalimbali, lakini hawajuani, lakini wote ni watoto wa ikhwanul muslimin. Kwa hiyo Kule Masri, Sudan, kulikuwa na Jamaatu Ansari Sunnati Almuhammadiya, ilisimama vizuri katika aqida ya salaf tangu enzi kina Khalil Harras na wengineo katika maulama wa ahli sunna. Lakini zilipokuja fikra hizi zikawachota Ansari Sunna wote illa man rahimahullah. Na huku kwetu ndio hivyo hivyo, kawachota Ansari Sunna kwa asilimia kubwa kabisa, ikawa fikra zao ni mushawasha. Utakuta kijana wa ahli sunna amejaza nyumbani kwake makaseti Aidul Qarni, Salman al-Auda, Ibrahim ad-Duwaishi, yamejaa nyumbani kwake, anasikiliza, una raha tu kabisa. Semeni uongo kweli uongo? Haya maneno ya kweli. Wale watu walikuwa si wazuri, hawako sawa. Lakini nani aliwatangaza? Hizi taasisi zilikuwa zikileta makaseti mengi ya watu hawa ambao fikra zao zina inhiraf kwa dhahiri, kama vile wanawatukuza wanawachuoni wa sunna, Albani, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Al-Fawzani, lakini atamtumia Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen kwenye udhu kuanzia tahara mpaka mwisho, swala na namna ya kuswali za faradhi na za sunna, zaka, haji, saumu na mingineyo, bid'a, sunna, khalas. Unapoleta masala ya siasa, hawa la mahalla lahum min al-i'rab. Hapa ndipo tulipopigwa sasa. Kwa fikra hizi zikapenya kupitia vitabu hivi.